Naam, nite Madema au Dokta Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja kuleta faida ya hii nyungu nimeibandika hapa. Nyungu hii ni ya kwenda kutoa kila aina ya matatizo yaliyoko ndani ya mwili wako. Nyungu hii inasafisha na kufungua vifungo vyote vilioko ndani ya mwili wako, lakini pia inakwenda kukusaidia kwa wewe unayesumbuliwa na jini mahaba. Sawa, jini mahaba anatawala mwili vibaya. Akiwa na wewe katika maisha yako jini mahaba, hakuna jambo lako litakaloweza kwenda kuwa vizuri hata moja. Na hii changamoto inawakuta watu wengi sana katika swala la mahusiano. Mtu hadumu kwenye mahusiano na mtu, yani kidogo tu mahusiano umeanzisha, kidogo tu yameharibika. Sawa. Sasa leo nitakuja kukufundisha namna gani ya kuweza kujifungua na kuweza kujiondolea matatizo hayo, na dawa zake nitakuelekeza, kwa sababu tumekutana na changamoto nyingi sana na watu wanatuelezea hizo changamoto. Sawa. Lakini pia kuna mtu ametupiwa ndagu ya umaskini, yani ndagu ya umaskini, kila anachokifanya hakiendi, kila anachokitafuta hakipatikani, na hata kama kikipata hakikai na hakidumu. Biashara zinaharibika, mambo yake yanaharibika, yani hakuna jambo zuri kwake linaweza likasimama na akalifurahia. Sasa leo nitakufundisha hii dawa. Lakini pia kuna watu mpaka leo hii mtu anahangaika, anakwambia nimetumia kila aina ya dawa lakini sifanikiwi, nimeoshwa kila aina ya dawa lakini sifanikiwi, nimegharamikia mpaka mambuzi, mang'ombe, manini, lakini bado sifanikiwi. Kwa sababu gani ufanikiwi? Pengine umelogwa na aliyekuloga alinuizia kwamba wewe usifanikiwe katika maisha yako na dawa yoyote inayoingia katika mwili wako isifanye kazi. Sasa leo unakwenda kuupangusa huo mkosi, unakwenda kupangua hivyo vifungo. Unavipanguaje? Tafuta dawa inaitwa mfumbe. Tafuta dawa inaitwa mfumbe, majani ya mfumbe. Hata ukipata mizizi yake sio mbaya, sawa. Tafuta dawa inaitwa kitota, sawa. Tafuta dawa inaitwa mwavi. Chukua uchafu wa baharini, sawa. Chukua kivumbasi, changanya vitu vyote hivyo. Ukishamaliza, bandika nyungu yako kama hii unavyoiona. Hii ni nyungu hatari, inakwenda kufungua. Hata kama ulikuwa na chale za kichawi zinakwenda kufutika, sawa. Baada ya hapo, chukua dawa yako inaitwa mwelekela. Chukua mwelekela, chukua dawa inaitwa baraka, chukua dawa inaitwa kasela, chukua dawa inaitwa lunduta, chukua na dawa inaitwa italigula. Zichanganye hizo dawa pamoja. Baada ya kutoka kwenye nyungu yako, ziweke hizo dawa kwenye maji, nenda kaoge. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unakwenda kufunguka kabisa. Hata kama ulikuwa umefungwa usiolewe, usioe, binti mzuri lakini haolewi kwa sababu umepigwa lindagu libaya. Leo unakwenda kujifungua. Bahati zako hazikai, riziki zako hazikai, biashara zako hazikai. Utakwenda kufunguka na mambo yako yatakwenda kukaa sawa kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Zitafute hizo dawa, zitumie, utanikumbuka.